Kutoa nafasi kwa viongozi mbalimbali ambao watafika hapa kwa ajili ya kuja kutufariji wa Tanzania pamoja na familia ya Dr.
Wakati mwafaka. Kwa kweli nimesikitika sana. Alinisaidia sana kuhusu wale watoto wangu. Mimi na shule mbili, shule za Taasisi ya Wanawake na Maendeleo.
Reginald Mengi.
Shule moja iko Nyamisati, mkoa wa Pwani, katika zamani kwa wilaya ya Rufiji, sasa hivi wilaya ya Kibiti.
Sasa hapa mbele nadhani tumeona viongozi wengi sana wakifika na kukaa hapa, lakini vile tunaomba laini ya kwanza, ya pili,
Alishakuwa amekuja Nyamisati, ameshakuja pale
Ndio.
ya tatu
ofisini kwetu na akasema atawasaidia wale watoto wetu.
mpaka laini hii hapa ya nne tuweze kuiacha wazi kwa ajili ya viongozi mbalimbali ambao wanategemea kufika hapa nyumbani kwa Dr.
Kwa kweli watoto wamesikitika sana na mimi nimesikitika sana kwa kumpoteza ndugu yetu mpendwa ambaye alikuwa anawasaidia watoto wenye mahitaji maalum.
Reginald Mengi. Tunaweza tukatafuta sehemu zingine za kuweza kukaa, lakini tunaomba hizo line nne kuanzia pale mwanzoni kabisa tuweze kuziacha wazi kwa sasa.
Kikubwa kilichobaki kwetu sisi kama wanadamu ni kuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Ninaamini kazi aliyotumwa na Mwenyezi Mungu ameifanya kwa uadilifu mkubwa, na sasa hivi ametangulia mbele ya haki. Sote tuliobaki ni wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Kikubwa tuyakumbuke mazuri yake ambayo ameifanya kwa taifa hili na dunia yetu hii. Tukiyakumbuka hayo, tutaweza kumuenzi vizuri ndugu Reginald Mengi. Tusilie mpaka tukagaragara, baada ya siku mbili tukayasahau mema na mazuri yake ambayo amefanya kwa taifa letu la Tanzania.
Mama Salma Kikwete, umeongelea vizuri sana jinsi ambavyo Dr. Reginald Mengi alikuwa na msaada kwa watu mbalimbali, hasa wale ambao wanahitaji msaada zaidi kama vile wanawake na watu wenye ulemavu vile vile.
Ndio. Ndio.
Lakini mwaka 2011 wakati wa mabomu ya Gongo la Mboto ni moja ya wakati ambapo tumeona Dr.
Ndio. Ndio, ndio.
Reginald Mengi akijitokeza kama mmoja wa wafanyabiashara wa kwanza kabisa kutoa msaada kwa wahanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza kutueleza kwa undani zaidi ni matukio yapi ambayo unayakumbuka mkiwa serikalini, kama wakati mume wako yupo serikalini na ukiwa kama mke wa rais, yani First Lady, ambapo uliona msaada wa Dr. Reginald Mengi?
Mojawapo ni hilo jambo la mabomu halikuwa jambo dogo kwa Watanzania, lakini yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kwenda kuwasaidia Watanzania wale. Lakini kwenye kila eneo ambalo alihitajika hakuweza kubaki nyuma, alijitokeza mbele kutoa msaada kwa Watanzania. Na ndio maana ninachokisema, amesaidia mengi, amefanya mambo mengi, amefanya mambo makubwa ambayo hatuwezi kuyapima. Kitu kikubwa ninachokisema ni kuenzi mazuri yake ambayo amefanya kwa taifa letu la Tanzania. Ni jambo kubwa na ni jambo la msingi. Hata hivi karibuni juzi, wakati tuko kwenye michezo ya under 17, amefanya jambo kubwa la kuwasaidia wale watoto kuhakikisha kwamba wanasonga mbele. Lakini analolipanga Mwenyezi Mungu ni jingine na binadamu analolipanga ni jingine.
Mengi.
Tutamkumbuka kwa mapenzi yake makubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Kama nilivyosema, alikuwa ni mtu wa watu, hakuangalia mkubwa mdogo, mtu wa kati. Aliwaangalia wote wenye mahitaji na alisaidia kwa wakati mwafaka.
Asante sana Mama Salma Kikwete, mke wa rais wa awamu.